Kizazaa kilishuhudiwa katika hafla ya mazishi ya mwanaharakati Richard Otieno katika kaunti ya Siaya baada ya viongozi kutoka kaunti hiyo na wale wa kaunti ya Nakuru kuzozania nafasi ya kuzungumza. Vurugu hiyo ikikatiza mazishi ghafla na familia kulazimika kuharakisha kuzikwa kwa marehemu, kama anavyotuarifu Kamau Mwangi.
He's going to No.
No, they are making No.
Pindi tu mwakilishi wadi wa Usonga Sylvester Madialo alipomaliza kuzungumza na kuonekana kukiuka itifaki iliyomtaka kuwakaribisha wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Nakuru kuhutubia umati uliofika kumwaga mwanaharakati Richard Otieno,
Nakuru power!
zogo likazagaa.
Wameua na agency.
Viongozi na wakaazi kutoka Nakuru wakiteta kulikuwa na njama ya kuwanyima nafasi ya kuzungumza katika hafla ya kumwaga jamaa huyo ambaye aliuawa majuma matatu yaliyopita.
Kwa sababu naona
Vuta ni kuvute hii kati ya viongozi hawa ikikatiza hafla hiyo ghafla na kuilazimu familia kuukimbiza mwili wa Otieno kaburini, wakiwaacha viongozi kutoka Nakuru kuwahutubia wachache waliobaki.
sasa ningeomba nasi huo mwanga.
Hata hivyo, serikali imeendelea kushurutishwa kuhakikisha haki imetendeka na waliohusika pakubwa kupanga mauaji ya Otieno almaarufu Rais wa Molo wamekamatwa, kando na washukiwa watano ambao tayari wametiwa mbaroni wakihusishwa na mauaji hayo.
We are tired kuona kila siku vijana ni wangapi watakufa kwa hii serikali. We voted for this government na tulipatia kura roho safi, but you don't respect our constitutional rights.
I want to call upon His Excellency President William Samoei Ruto to make sure that compensation is done and justice is put to this pavilion. We want justice as Kenyan people.
Tunasema haki kwa Richard. Wale walipanga na wale waliua wote ndani waozee jela.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.